Anauliza swali baada ya lile swali tuliosema kwamba inajuzu kuoa kwa nia ya talaka kwa mwanaume. Sasa dada yetu anaongeza na yeye ni wanaume tu. Sheikh, kama naelewa vizuri hapo umekusudia mwanaume. Je, mwanamke akitaka kuolewa kwa nia ya kuachika baadaye, yani hiyo hali ya mwanaume iwe upande wa mwanamke, inakuwaje wakati mwanamke yeye hatoi talaka? Ikifikia huyo wakati labda wa kurudi nyumbani, anafika anajihulu. Je, mwanaume akimkatalia kujitoa kwenye ndoa inakuwaje? Sijui kama naeleweka. Unaeleweka vizuri sana, kwa sababu sisi tutoa mfano, ikiwa mwanaume ataoa kwa nia ya talaka kwa sababu za kimsingi nakubalika. Tukatoa mfano, yuko nchi ambapo inalazimika atoke hiyo nchi, na alipata mwanamke anaogopa kuzini, anamuoa na anajua kama huyo mwanamke hatatoka katika hiyo nchi, anamuoa, bwana, mimi siku nitatoka nitampa talaka. Na ulama watoaga mfano huko masomoni. Sasa na yeye anasema ni mwanamke sasa, mwanamke na yeye ni hivyo hivyo kama mwanaume kwenye nchi anataka kusoma, iko anasoma au ameenda kwa sababu zake, lazima atoke katika hiyo nchi. Kuna mwanaume hatotoka katika hiyo nchi, na yeye anaweza kaolewa kwa nia kujihulu kama mwanaume. Jibu ni kwamba wallahu aalam, sheria utakutana imetofautisha mambo haya, masala ya kuoa imemtofautisha sana mwanamke na mwanaume, ikamrahisishia sana mwanaume, ikamkazia mwanamke. Wala mtu asiseme sasa nikupendelea huku nikaonewa. Sheria ina hikma, Allah ana hikma, wallahu alimun hakim, Allah ana hikma. Afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsan min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Hakuna mtu anamshinda Allah wallahi hukumu na hikma. Sheria ya Kiislamu yenyewe haigawagi sawa nusu nusu, mwanaume nusu, mwanamke nusu. Sheria ya Kiislamu huwa inampa vingi anayestahili vingi na vichache anayestahili vichache, inamtanguliza anayestahili kutanguliwa, inamchelewesha anayestahili kuchelewa. Kwenye masala ya mtoto imemtanguliza mwanamama, amembeba ule mtoto kwenye tumbo lake miezi 9, ameteseka. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahn kurhan. Mwanamama alimpeleka mwanamke mtoto wake kwenye tumbo lake miezi 9, ameteseka Sheikh. Ndio maana ikamwambia haki tatu mwanamama, ikamtanguliza ikamchelewesha mwanaume, haki moja mwanaume. Sio wanaume waje kusema sasa wanapendelewa wanawake. Hiyo ni haki yao, waliitumikia, waliipambania. Lakini pia kwenye masala ya ndoa sheria ikamtanguliza mwanaume kuliko mwanamke, kwani kwa sababu alipambana na yeye ndo anajua miba na maumivu ya ndoa, mwanaume sio mwanamke. Ndio maana talaka iko kwenye mikono yake mwanaume, hapana mwanamke, kwani kwa sababu alipambana, ameteseka, anajua utamu wa ndoa na anajua ugumu wa kumpata mwanamke, ameteseka. Lakini mwanamke mara nyingi ni wepesi wenyewe kuwapata wanaume, wenyewe amejikalia tu, anakuja kuchumbiwa. Lakini huyu jamaa ndo anaambiwa pale kwenye nyumba fulani kuna mtoto pale anaonekana haiko sawa sawa, mpaka apange mikakati ya kumfikia yule mtoto, anatoka jasho Sheikh, roho itakuja kumtoka puani bana. Ndo Mungu akampa sasa, Allah akampa malipo, akamwambia sasa, chukua hii talaka, ni mkono wako, iko kwenye mkono wako. Sasa wewe ukikumbuka jinsi ulivyoteseka, kama utaamua kuitoa ndo utajiju sasa, wala sio kupendelea Sheikh. Sasa masala ya ndoa mengi, shahidi wa ndoa hawezi kuwa mwanamke, ni wanaume.
Wali wa ndoa, we mama, hata umpende binti yako aje, hauwezi ukawa wali wa ndoa binti yako, ni baba yake mwanaume. Sawa eh? Na masala ya kuoa unaacha, unaoa unaacha, unaoa unaacha, mwanaume ni makruh, ni jambo libaya, sio la haramu. Mwanaume mwenye anaoa anaacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha, hapati dhambi isipokuwa labda kwenye nyanja kadhaa. Lile jambo lenyewe hukumu yake sio haramu, la kuoa unaacha ni makruh, linachukiza. Lakini unaweza kupata dhambi, labda ulimuoa mwanamke anajitahidi, ukampa talaka, kisha akakosa mwanaume wa kumuoa, akaenda. Ulimuoa mwanamke ukampa talaka bila sababu za kimsingi, tena ni mwanamke anajitahidi, mcha Mungu, ukampa talaka akakosa mume mwingine wa kumuoa, akaenda kuzini. Kama angebakia na wewe kwenye ndoa yake hangezini, wewe ukawa ni sababu ya yeye kuzini. Hapo unaweza kupata dhambi na wewe kwa sababu hivyo, lakini hupati dhambi kwa sababu ya kumwasha tu, bali sababu ya yeye kwenda kufanya lile janga. Lakini kama utafaradhisha ukamwoa mwanamke ukamwacha, akaenda akapata mwanaume mwingine akaolewa, ukamwoa mwingine akaacha, akapata mwanaume mwingine akaolewa, ukamwoa mwingine akaacha, akaeka zake hataki tena wanaume, hakuzini, haupati dhambi, ni makruh, jambo lisiyopendeza. Lakini mwanamke akijihuluu au akaomba talaka bila sababu, anashikiliwa kwenye sheria vibaya. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi imesema, mwanamke atakayeomba talaka bila sababu za kimsingi, rehe ya pepo ni haramu kwake. Haya maneno kwa mwanamke, hapana kwa mwanaume. Hii hadithi ni kwa mwanamke, hapana kwa mwanaume. Kwa hiyo pia kujihulu kwa mwanamke akaijiwa vipondo na vipigo vya kisheria. Almukhtali'at hunna almunafiqat, wanawake wenye kujihulu si ndio wanafiki hao? Au ni wanafiki? Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kujihulu au kuolewa kwa nia ya kujihulu, haijuzu, ni unafiki. Na hata ulama walifasiri ile hadithi ayatul munafiqi thalatha, alama za unafiki ni tatu. Wakasema anaposema usema uongo, maana yake ni mtu unasema uongo kwa maksudi, yani umemdanganya mtu kwa maksudi, sio ule uongo wa kuponyoka. Ule uongo wa kuponyokwa hauingii katika unafiki. Akitoa ahadi anavunja ahadi, unaitoa kwa maksudi, kama utaivunja, acha nimpe hiyo ahadi lakini sitaitimiza, huo ndio unafiki. Lakini kama unatoa ahadi kwenye nafsi yako, nitajitahidi, lakini ukashindwa, hauingii katika unafiki. Unapoaminiwa ufanya khiana, ni pale penye mtu anaaminiwa na pale penawekwa anapewa amana kwa kuaminiwa, ewa hapa nimepata kamboga, anapata nafasi ya kutepetesha. Yeye anasema nitajitahidi nichunge amana, lakini akazidiwa, akajikuta afanya khiana, ameila au kadhalika, huyo aingia katika unafiki. Na mwanamke ukiolewa kwa nia ya kujihulu, manake sasa we unajihulu kwa maksudi, unaingia katika unafiki. Kwa mwanamke aruhusiwi kuolewa kwa nia ya kujihulu. Tuingie kwanza kiakili kidogo, tuzungumze na watu wa akili. Mwanaume mara nyingi si mvumilivu wa habari za wanawake. Arba'atun la yashba'na min arba'a. Mmoja katika wana wa hikma anasema vitu vinne havikuwa vinashiba vinne, ndio majority, ndio mara nyingi mwanaume akwake anamshiba mwanamke. Akasema na vitu vingine vitatu. Kaandika Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Rawdatul Muhibbin na Ibn Jawzi kwenye kitabu chake Akhbaru Nisa, fima adhkur, kwa kisa ninavyokumbuka, in lam takhunni dhakira, kama hifdhi ya kunifanyia khiana. Amesema mwanamume hamshibi mwanamke, na shakia kama Kuna nafasi aliposema mwanamke amshibi mwanaume, lakini kuna kusudia hii ya mwanaume amshibi mwanamke ndio sahihi. Kwani kwa sababu tazameni hata kwenye mazingira, bali hata mazingira, tazameni hata dini, tazameni dini. Unaweza kuzani kama imempendelea mwanaume, lakini ni kutokamana na yale maumbile mwanaume aliumbwa, hawezi kuvumilia kuishi bila mwanamke. Dini kakariri, mke wako peponi wewe, mme wako peponi wewe mwanamke ni yule mme wako wa mwisho. Na ndio maana wakeze mtume akakatazwa kuolewa baada ya mtume kufa. Kuna wenye amekufa mtume bado angaliki wadogo wake zake. Aisha alikuwa na miaka 18 Sheikh, akaenda mpaka kwenye sitinati. Miaka hiyo yote ameishi bila mume kwa kumgoja tu mtume peponi. Kuna maswahaba walikuwa nakufa wanawaahidi wake zao usisubutu, wanaahidiana wake zao msisubutu kuolewa baada yetu. Mmoja akasubutu kuolewa, mume wake alimfuata kwenye ndoto Sheikh, kamlaumu, alivunja ndoa bila kuona nyuma na mbele asubuhi yake. Ibn Jauzi ameandika kwenye Akhbaru Nisa. Kwa hiyo ni katika sheria mwanaume kuhusiana na mke wake asiolewe akifa, kwa sababu hatakuwa mume wake wa peponi ikiwa ataolewa na mwingine. Lakini we mwanamke ukifa mwanaume hapo hapo, wala ikae taeda Sheikh, hakuna eda, nenda ukaoe hapo hapo. Lakini mwanamke hata ukiwa katika wale zile sampuli za wanawake wenye huwa bila mwanaume mazingira yanachafuka, roho inataka kumpita, anakurubia kutapika roho. Kuna wanawake kwa hivyo Sheikh, bila mwanaume roho anaanza kaitapika roho Sheikh, yani ana habari za wanaume huyo. Hata ukiwa katika hizo sampuli hauruhusiwi kuolewa mpaka miezi 4 na siku 10 zipite. Lakini mwanaume hapo hapo kaoe, kaoe, kama umezidiwa kaoe. Ya mke wako alikufa jana, wewe au kumbuka wewe huna huruma wewe, au ndio ulimuua wewe. Watu watasema hivyo, lakini sheria yenyewe haisemi hivyo. Kwa hiyo mwanaume unaruhusiwa kumuoa mwanamke baada ya mke wako kufa, na huyo mke wako atakuwa wako peponi, haina neno. Lakini mwanamke akisubutu kuolewa na mwingine, yule wa kwanza hatakuwa peponi, wa kwake wakikadiriwa kuingia peponi wote. Na hiyo ni dini. Tazameni hata kwenye mazingira, wako wanawake wengi kwenye swafu kuanzia wakati wa maswahaba mpaka leo, ameachika akasema sitarudia kuoa tena, kuolewa, sitaolewaga tena. Amefiliwa akasema sitarudia kuolewa tena. Ukutana ameachika au yeye na mume wake habari za chumbani zimeisha mapema, iko msalasinati, akavumilia mpaka akazeeka. Mume wake alikufa angaliki msalasinati, akavumilia mwanamke mpaka akazeeka, hakuolewaga. Wako wanawake wengi shekhe, na hakuna tuhuma. Bwana pako na wanaume wengine bana walioachana na wake zao mapema hawakurudi kuoa, ni mmoja katika wawili au ni mmoja katika watatu. Kwanza wanaume ni wachache sana, ni wachache shekhe. Wanaume wako hivyo. Alifiliwa na mume wake mwanaume angaliki na miaka 30, au akaachana na mke wake yeye mwanaume angaliki na miaka 30 akakaa bila kuoa mpaka 60, ni wachache hao. Na an-nadir la hukma lahu, kitu ambacho ni kidogo hakina hukumu. Na hata wakipatikana kuna wenyewe ambao hawana nguvu za kiume, si marijali. Wengi wao tena si marijali. Yeye anaweza kakaa zake hata miezi mingapi akapiga mwaka miaka tangia hata hajaoa, alikuwa anaweza kukaa hivyo bila mwanamke, si rijali. Na kama hayuko katika wawili anatuhumiwa. Watu wanaambia kama ule padri hajaonekana binti lakini kaumwa ukimwi. Utasikia tu anatereza tereza, anapita pita habari zenye hazieleweki eleweki, anaingiza ingiza wenye hawaeleweki eleweki. Watu wanamzania mzania, watu wanamtuhumu. Mbona yule binti anakuwa anaingia pale kwa imamu? Mbona tunakazaniana? Watakutuhumu tuhumu tu shekhe. Lakini kwa mwanamke inawezekana shekhe bila tuhuma. Huko Pako tofauti ya mwanaume na mwanamke kujibana kimwili, na ndio maana sheria ikamruhusu mwanaume kuoa kwa nia talaka, kwa sababu yeye kujibana kimwili ni ngumu, lakini haikumruhusu mwanamke kuolewa kwa nia kujihulu, kwa sababu yeye kujibana kimwili ni vyepesi, ingawa wako wachache wanakwambia la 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 la, haiwezekani bana. Mimi katika wale wanawake, zile sampuli za wanawake bana, usinichezei, usipite kwenye anga langu vibaya wewe mwanaume. Hapo kidogo nimeamua kuingia kiakili sana, utakuwa umenifahamu inshallah.